Kwenye miaka 5 iliyopita kwa mfano, nchi yetu iliingia kwenye historia kama nilivyosema ya kumpata makamu wa kwanza wa rais na leo ni rais. Lakini mbali na hilo, idadi ya wanawake kwenye vyombo vingi vya maamuzi nayo imeongezeka, ikiwemo mabaraza yetu ya mawaziri ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na kadhalika. Hii inanipa matumaini kuwa kwenye miaka michache ijayo tunaweza kufika au kukaribia sana usawa wa kijinsia kwenye vyombo vya maamuzi.
Karibu sana. Karibu sana kwenye 50-50 na Mama. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Tuko kwenye msimu wa pasu kwa pasu 2024 2025. Yaani tuna uchaguzi wa serikali za mtaa, tunataka idadi sawa wanawake kwa wanaume. Ndio maana ya pasu kwa pasu. Lakini pia uchaguzi mkuu 2025 pia tunataka wanawake pasu kwa pasu. Wanawake wawepo kwenye nafasi za maamuzi, idadi sawa na wanaume. Haya, kwa hiyo karibu. Umesikia video ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwa rais, kushika hii nafasi kubwa kabisa baada ya marais watano, yani awamu tano au miaka mingapi? Anyway. Lakini awamu tano zimepita, kwa hiyo yeye kaingia kwenye awamu ya sita. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tumekuwa na rais mwanamke. Lakini pia yeye katika kipindi chake anasema kwamba anajitahidi kuhakikisha kwamba tunafikia au anafikia usawa wa kijinsia au anakaribia. Sasa hiyo ndio show yetu ya leo. Katika kufikia huo usawa wa kijinsia. Kwanza Rais Samia amekuwa katika historia ya kudai masuala ya usawa wa kijinsia. Alikuwa ni mwanamke miongoni mwa wale wanawake wa kwanza walienda Beijing. Na sasa yeye ndio ameshikilia bendera. Maanake yeye ni mwenyekiti wa chama kikubwa kabisa, chama kinachoongoza dola, serikali, lakini pia yeye ni rais wa nchi. Kwa hiyo kama ni swala la usawa wa kijinsia, nafikiri sasa hivi liko ni kama kumsukuma mlevi au tunahitaji
Sio kama unavyofikiri wewe.
Kwa nini sio kama nafikiri mimi bana?
Sio kama kumsukuma mlevi.
Kwa sababu kwanza mwongozo wetu wa nchi ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imebainisha kabisa kwamba nchi hii ni ya wanawake kwa wanaume. Yaani wanawake na wanaume wa nchi hii wote ni sawa, wana haki sawa, wana fursa sawa.
Kwani ikae ni sawa, ni sawa. Yeah,
Katiba inasema hivyo.
sawa.
Sasa kwa nini useme sio rahisi? Na yeye tayari yuko pale juu. Ingekuwa sio rahisi kwa sababu tayari marais waliopita ni wanaume, na wao kwa sababu ni wanaume hawakuwa wanaathiriwa kivyovyote na swala la kutokuwepo na usawa. Waliona ni sawa kuona kutokuwa na usawa, lakini yeye Rais Samia kama mwanamke wa kwanza kwa rais, yeye mwenyewe anajua changamoto za kutokuwa na usawa katika jamii. Kwa hiyo kwa nini isiwe sawa? Yeye ni mwenyekiti wa chama kinachoongoza dola, yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nafikiri
Why? Kwa nini? Yaani kwa nini tena tunaongelea swala la usawa? Hilo ni la kuongelea tena.
nafikiri kwa sababu kwanza wanaopiga kura bungeni kule wanaume ni wengi kuliko wanawake.
Hiyo ndio shida. Japo tuna wapiga kura huku kwenye jamii kuchagua au marais na viongozi wengine wote ni wanawake.
Yeah, yeah. Ni wanawake, lakini kwa hiyo ndio maana tunarudi kule kule.
Umeona haya mambo yanavyoenda. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa, ndio ni wanawake, lakini
Wapiga kura wengi ni wanawake. Lakini inapofika kwenye zile nafasi za maamuzi, waliopigiwa kura au waliochaguliwa wengi ni wanaume.
wengi ni wanaume. Kwa hiyo nachotaka kusema kuna hiyo, lakini of course Samia kama mwenyekiti wa chama, rais, anaweza kuwa na influence ya hiyo. Tumeona vitu vingi amevipitisha kubwa.
Kubwa, sio anaweza. Yaani
Lakini ishu yangu moja naweza kusema ni kwamba kumbuka hii mifumo dume au mifumo ya kwamba ni sawa kwa mwanamke kutokuwa na fursa au kutokupata maamuzi au kutokuwa kwenye meza sawa na mwanaume, ni mifumo ambayo tumeishi kwa miaka mingi sana.
Sawa, lakini sasa hivi si
Kwa hiyo nachotaka kusema ni vipi? Kwa mfano CCM wenyewe, CCM wamekuwa madarakani muda mrefu, na CCM chama chetu kimeongozwa na marais wamepita watano kabla ya Samia, lakini wao wote walikuwa na vipaumbele vyao tofauti, ingawaje chama ni hicho hicho kimoja.
ushageuka, ushabadilika. Yeah, kwa sababu ni wanaume.
Samia amekuja amebadilisha mfano hili swala la watoto wajawazito. Kwa hiyo issue ninayotaka kusema ni kwamba mtoto wa kike, yeah.
Swala la elimu ya mtoto wa kike, si ndio?
Kwa hiyo issue ninayotaka kusema ni kwamba tunatengeneza mifumo gani na sheria gani ili kila rais atakayeingia madarakani Tanzania, vitu vya maendeleo, vitu vya usawa, vitu vya uwajibikaji visiwe vitu binafsi vya watu. Labda narudia tena, tunatengenezaje sheria? Katiba tunayo nzuri ya CCM, katiba yao ni nzuri, yetu ya nzuri, Ilani yenyewe ya chama cha CCM ni nzuri, lakini tunatengenezaje sheria kali ambazo uongozi utakuwa uko kuna hizo sheria kali, kwamba mtu asipowajibika vizuri anatolewa au anawajibishwa, including kufunguliwa kesi au kufungwa.
Katiba ya Jamhuri.
Tena hizo sheria ziwe zina usawa wa kijinsia.
Twende 50-50, twende na mama.